Como estás, wana michezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Njoo kipigo kweli kweli nyakati hizi kubwa zaidi bwana, wenye mashindano yao klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, baada ya kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Mengi yanazungumzwa, wana Simba wanataka kusikia nyakati hizi Simba wameongeza alama ngapi na Simba wanashika sasa nafasi ya ngapi mpaka sasa kwenye ule msimamo wa CAF bwana, kwenye ubora wa vilabu barani Afrika. Mambo yako vipi bwana? Wenye Simba wanataka kusikia hivyo. Tuko na Geoffrey Mwamnyanyi, ni brother ambaye yuko makini kweli kweli kwenye uchambuzi wa mpira wa miguu. Atakwenda kutuambia Simba mpaka sasa wamekusanya alama ngapi kibindoni na kwenye ule msimamo wa CAF wanashika nafasi ya ngapi? Kutoka nafasi ya 7 wamesogea. Je, wamesogea mpaka nafasi ya ngapi? Karibu tuwe sote sako kwa bako ili uweze kuselelea hiki ambacho tumekuandalia nyakati hizi. Brother Mwamnyanyi, uko vizuri?
Namshukuru Mungu sijambo
Ndio, kikubwa haulalamiki.
kabisa.
Ndio bwana, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imefanya utaratibu ambao wengi tumeuzoea wa kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa tunasema ndipo nyumbani kwa Simba, mpaka majina ya utani yakawa yanazuka bwana, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo, kwa maana ya kwamba hapa ndipo ambapo wamepazoea nyumbani kwao. Sasa nyakati hizi story inabadilika kidogo, watu wanataka wafahamu baada ya Simba kutinga robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu wamekusanya alama ngapi na wamepanda ama wako pale pale kutoka nafasi ya 7, labda kusonga mbele ama kurudi nyuma?
Wakati tunazungumzia kupanda kwa Young Africans, nilieleza namna ambavyo hizi alama zinapatikana.
Ndio. Very sure.
Ni muhimu pia tuwakumbushe wanaotutazama pia jinsi ambavyo alama zinapatikana.
Ndio.
Kwenye utaratibu wa CAF, wao wanatengeneza msimamo kwa ngazi ya vilabu kwa kukusanya alama za misimu mitano mfululizo, na wakishakusanya kwenye mashindano kwa kadiri ambavyo timu imefanya performance, wanapata ile total accumulation, ile namba ya mwisho ya makusanyo ya alama ambazo umeweza kuzipata kwenye msimu.
Ndio. Ndio.
Na baada ya hapo ndio wanaangalia sasa ni nani mwenye alama nyingi anakaa wapi na nani ambaye ana alama kidogo anafuatia wapi.
Yes. Okay. Okay.
Kwa mfano ukiangalia kwenye renki ya CAF sasa hivi utamwona Ahly bado anaongoza juu akiwa na toto ya alama 72.
Ndio.
Wanafuata Wydad wakiwa na alama zao 60, alafu wanafuata Esperance de Tunis, alafu Mamelodi wanashika nafasi ya 4.
60, yes. Mamelodi. Ah, okay. Mamelodi nafasi ya 4, yes.
Esperance wamekusanya kwa sababu unakumbuka wao wamekusanya mataji 4 ya CAF.
Ndio.
Kwa hiyo ile hali ya kukusanya kufika fainali na kukusanya iliwapandisha kwa haraka sana.
Ndio.
Ukichukua hizo timu ambazo nimezitaja ni timu ambazo ziko mbali kwenye alama. Yaani hao wote ninaowataja hapo hawako kwenye alama 30 wala 40. Nazungumzia alama kuanzia 50, 60 mpaka 70.
50 kwenda juu huko, yes.
Kwa hiyo ni timu ambazo zimekusanya alama nyingi kwa misimu mingi ya mashindano ya CAF.
Okay.
Lakini kwa maana ya ongezeko la badiliko la renki za CAF kwa hesabu, wanaangalia misimu mitano vimekusanywa vitu gani au vimekusanywa kiasi gani.
Okay. Ndio.
Sasa kwa ngazi ya ligi ya mabingwa Afrika, bingwa anapata alama 6.
Ndio.
Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba hakuna timu yoyote kwenye ligi ya mabingwa inayoweza kukusanya alama 7 ndani ya msimu huu mmoja.
Ndio.
Kwa hiyo kama ulikuwa na alama 20, ukiwa bingwa wa ligi ya mabingwa, ligi ya mabingwa Afrika, tafsiri yake utakuwa na alama 20 na ngapi? 26.
Ndio.
Hautaweza kwenda kwenye alama 27. Kwa hiyo kama kuna mwenzio ana alama, kwa mfano Ahly ana alama 70 na ngapi? 72. Alafu Wydad ana alama 60. Ili Wydad aende kuwa nafasi ya kwanza, itamlazimu Ahly asikusanye alama yoyote kwa misimu miwili mfululizo.
Okay.
Alafu Wydad akusanye alama kuanzia 5 kwa msimu mmoja kwenda juu, angalau alama 6 kwa misimu yote miwili, ili awe na alama 70 na ngapi?
Ndio.
72.
72.
Kwa hiyo ndani ya misimu miwili Ahly asikusanye alama, Wydad akusanye alama 12 ili aende kwenye nafasi ya kwanza.
Ndio.
Kwa maana watakuwa sasa ni timu mbili ambazo ziko kwenye nafasi ya kwanza zenye alama 70 na ngapi? 72.
72.
Kwenye eneo la ligi ya mabingwa, atakaye kwenda kwenye nafasi ya kushindana kwenye fainali, kwa maana zile timu zinazoingia fainali, ambaye atakosa ubingwa anakusanya alama 5.
Yes.
Yule atafika nusu fainali atakusanya alama 4.
Okay. 4.
Yule ambaye atafika robo fainali atakusanya alama 3. Kwa hiyo mpaka tunavyozungumza sasa hizi Simba kafika robo fainali msimu huu tayari ana alama ngapi? Ana alama 3.
Alama 3.
Kama Simba alifika robo fainali msimu uliopita alikusanya alama ngapi?
Msimu ulioisha. Yes. 3.
Alama 3. Nyuma yake aliishia kwenye hatua, na kama kumbukumbu sawa sawa za makundi, alama ngapi? Alama 2.
2.
Nyuma yake alifika robo fainali 2021 22, alama ngapi? Alama 2.
Alama 2, yes.
Nyuma yake 2019 20 aliondolewa mapema, hakukusanya alama hata hii, alama yake alama 0.
1.
Kwa hiyo ukichukua majumuisho ya Simba utakuta msimu wa 2019 20 hakupata alama yoyote. Kwa hiyo idadi kubwa ya alama ameanza kuzichukua kuanzia ile 21 22 mpaka tunavyozungumza sasa hivi, akiwa na wastani wa kukusanya alama 3 3 3 na alama 2.
Ndio. Okay.
Maana yake amekusanya alama 11 ndani ya misimu minne.
Okay.
Hiyo ndio tafsiri yake. Kwa hiyo kwenye upande wa ligi ya mabingwa inakuwa namna hiyo. Upande wa shirikisho bingwa anakuwa na alama 5.
Ndio.
Tofauti na ligi ya mabingwa ambayo ligi anakuwa na alama 6 aliyechukua fainali, kwa maana aliyeshinda ubingwa.
Ndio.
Anayeingia fainali anakuwa na alama 4, tofauti na ligi ya mabingwa ambaye anakuwa na alama 5 kwa kuingia fainali. Kwa hiyo tofauti wa ligi ya mabingwa na shirikisho ni alama 1 kwenye kila hatua ambayo mtu anakusanya nini?
Okay.
Anakusanya alama. Kwa hiyo tuje kwa Simba sasa. Simba anafikisha alama 39 baada ya msimu uliomalizika kuwa na alama 36 kama majumuisho ya misimu mitano kuanzia msimu wa mwaka jana kurudi nyuma.
Ndio.
Huu msimu ukimchukua msimu wa mwaka huu mpaka misimu minne, misimu mitano kwa maana minne nyuma yake, anaongeza alama 3 alizopata kwa msimu huu peke yake. Kwa hiyo kutoka alama 36 anakwenda mpaka alama 30 na ngapi?
Okay. Na 9.
39. Kutoka nafasi ya 7 anachumpa mpaka nafasi ya 5, lakini nafasi ya 5 ambayo inakuwa na timu mbili kwa maana ya Petro nao de Luanda, na wao pia wanafikisha alama 30 na ngapi?
Ya 7, yes. Ya 5. Ndio.
39.
Na mimi nikajiuliza hapo, Petro na Simba ukichungulia unakuta wote wana alama sawa na nafasi waliowekwa, kila mtu kawekwa nafasi ya 5.
Naam. Wana alama. Yes.
Inakuwaje hapa? Kwa nini mmoja asingewekwa ya 5 mwingine ya 6? Kwa sababu kutoka wao hakuna nafasi ya 6, kuna ya 7.
Yes. Yes.
Maswali yakawa mengi pia hapo.
Nafasi ya 6 inahesabika kama invisible au abstract number, kwa maana ya kwamba hakuna anayestahili kuikalia kwa sababu wote wamefungana alama. Hakuna anayetakiwa kuchukua nafasi ya 6 kwa yule aliyefika nafasi ya 7 kwa sababu hana alama za hao walio kwenye nafasi za hapo juu mbili ambao wamefungana.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano unamchukua timu kama TP Englebert Mazembe, labda pengine walipaswa kwenda kwenye nafasi ya 6 kwa sababu hao wawili wamefungana.
Yes.
Kwa kuwa hana sifa za kumnyang'anya yeyote na Simba wala Petro kuwa kwenye nafasi hiyo, yeye anabakia kwenye nafasi ambayo anaistahili. Kwa hiyo Simba pamoja na Petro de Luanda wako kwenye nafasi ya 5 wakiwa wameiua nafasi ya ngapi? Ya 6, ambayo kwa namba, kwa maana ya visibility ni wao walipaswa mmoja aikalie mwingine asiikalie hapo, lakini kwa sababu wamefungana wanakaa kwenye nafasi ya 5 wote wawili, na kwa sababu nafasi ya 6 hakuna mtu anaye qualify kwenda kuikalia hapo, inabakia kuwa ni abstract.
Ya 6.
Ndivyo ambavyo CAF wanahesabu. Kwa hiyo ukienda kwenye namba kwamba kwenye 10 bora utawakuta timu zenyewe zipo, ila kwenye namba ya kuisema namba 6 ni ipi hutoipata, kwa sababu lazima zihesabike timu 10 zinazopatikana kwa maana ya zenye majina yake.
Okay. Ndio.
Yaani Simba, Petro wote ni timu, wanakaa kwenye nafasi ya 5. Ili kuzitimiza timu 10 kwenye column, Simba na Petro wanahesabika kama namba, lakini kwa maana ya kwenye msimamo haionekani nafasi ya 6 kwa sababu imemezwa au imekuwa absorbed na namba ya Simba pamoja na Petro de Luanda.
Yes.
Sasa Simba wamekuwa na performance bora ya kuingia robo finali mara kadhaa misimu minne, lakini yenye utofauti wa namna ya kuingia.
Okay.
Hiyo imewasaidia kuweza kukusanya alama nyingi, lakini kuingia kuishia hatua ya makundi iliongezea alama ngapi? Alama 2, ambayo kwa misimu mitano alama 11 zimewatoa walipokuwa mpaka kufika alama ya ngapi?
Alama 2, yes.
Nafasi ya ngapi? Nafasi ya 5.
Nafasi ya 5.
Na hiyo ina Inamtazama Mamelodi juu yake. Lakini Mamelodi ambaye ana alama zaidi ya 40 na tafsiri yake ni kwamba bado Simba hata kama atashinda ubingwa msimu huu bado hawezi kwenda kwenye nafasi ya Mamelodi ya 4, wala Petro de Luanda hawezi kwenda kwenye nafasi ya nani?
Ya nne. Ah. Ya Mamelodi.
Ya Mamelodi.
Bwana, kwa hiyo hapa unajua swali langu lingine nataka niulize pia. Simba bado yupo kwenye haya mashindano.
Naam.
Na ikitokea labda akajipapatua huko akasogea mbele inakuwaje?
Tu.
Kumbe tunaona kama vile kuna daraja hapa ambalo linatenganisha kidogo kuwafikia wale namba 1 mpaka 4. Kwa hiyo Yanga ana nafasi ya kuingia kwenye 10 bora.
Yes.
Lakini Simba ili kufika kwenye ile 4 bora ile kuna shughuli ya ziada kweli kweli.
Tuwasaidie watu wanaotutazama ili uweze kumvuka viwango mwenzio, lazima uwe una uwezekano wa alama zako kumzidi huyo aliye juu yako, kwa sababu una nafasi hiyo na yeye hawezi kuongeza nafasi nyingine, kuongeza alama nyingine.
Yes. Okay. Ndio.
Kwa hiyo kama alama ya mwisho kwenye Confederation, yani kwa maana ya bingwa ni alama 5, na kama alama ya mwisho kwa maana ya bingwa kwenye club ligi ya mabingwa Afrika ni alama 6, kama kuna mpinzani wako yuko juu, yeye ana alama 6 tofauti na wewe, automatically kwa msimu mmoja huo huwezi kumzidi huyo aliye juu yako, awe amefanikiwa kuwa bingwa au hajafanikiwa kuwa bingwa.
Okay.
Wewe ambaye uko chini kwa alama 6 huwezi kumvuka aliye juu yako.
Juu yako.
Ukitaka kumvuka, maana yake huyu aliye juu yako ashindwe kuongeza alama yoyote, alafu wewe ucheze misimu miwili uongeze alama zaidi ya 6 kwa yule ambaye yuko juu yako, ndio unaweza kufanyaje?
Ndio.
Kumvuka.
Ukamvuka. Yes.
Kwa hiyo timu yoyote ile kwenye ligi ya mabingwa ambayo alama zake zina interval, kwa maana ya ule utofauti wa alama zisizozidi, zisizopungua 6, tafsiri yake hii timu ya chini haiwezi kumvuka timu ya wapi? Ya juu yake.
Ya juu.
Kwa hiyo kama ulikuwa nafasi ya 5, hata ukishinda ubingwa, tafsiri yake utabakia kwa nafasi ya ngapi? Ya 5.
Ya tano ile unamsogelea tu.
Ila utakuwa umemsogelea kama utaongeza msimu mwingine alama na yeye asipofanya vizuri.
Na ukiangalia vigogo pale waliojisimika kwenye zile 4 bora ile.
Ndio maana kila mwaka unawakuta robo finali, nusu finali, kwa hiyo wanazidi kuongeza nini?
Ni kweli.
Kuongeza alama.
Kuongeza namba, yes.
Leo tunazungumza Ahly ana alama 72.
72, yes.
Wydad ana alama 60. Wydad hayupo kwenye robo finali mpaka tunavyozungumza.
Ndio.
Lakini sio Esperance, wala sio Mamelodi, wala sio Simba, wala Petro de Luanda, wala TP Mazembe ambaye hata akichukua ubingwa atakwenda kwenye alama kwenye nafasi ya pili ya Wydad.
Simba wala Petro de Luanda.
Na hata kama msimu unaokuja bado Mamelodi anaweza Esperance akaenda akapambana akachukua ubingwa, bado inaweza inamchallenge kwenda kufikia nafasi ya Wydad, kwa sababu tofauti ya alama 59 za Esperance pamoja na 60 za Wydad unazungumzia alama 10, alama 9, si ndio?
Nani? Nafasi ya Wydad. Okay.
Lakini msimu mmoja unazungumzia kushinda ligi ya mabingwa unapata alama ngapi? Alama 6.
Alama 6.
Kwa hiyo Wydad hata asipocheza mashindano ya ligi ya mabingwa mwakani, alafu Esperance de Tunis ambaye anashika nafasi ya 3 akichukua ubingwa, bado nafasi ya pili inabakia kwa Wydad.
Okay. Hakika. Somo kubwa sana ile tumelipata nyakati hizi.
Karibu.
Ndio bana. Kwa hiyo Simba kupanda tunakubaliana kwamba bado sana. Aombe wale wanne labda waboronge, alafu yeye afanye vizuri kwenye misimu yote, tena kwa kuchukua ubingwa ama kucheza fainali.
Na hiyo itakuwa na nguvu kama hao walio juu pia hawaongezi alama.
Nafasi.
Na ndio maana ili uende kwenye rank za CAF upande juu, unalazimika kuwa challenge walio juu yako, kwa maana waliofanya vizuri zaidi, ili ile nafasi ambayo wao unaipunguza wewe unafanyaje?
Yeah.
Unaongezeka.
Unaiongeza, ndio.
Simba kumfikia Ahly aliko sasa hivi haihitaji misimu miwili wala misimu mitatu, kwa sababu kama Ahly atapoteza misimu mitatu mfululizo awe na alama 0-0, alama 70 ngapi? 72.
72.
Tafsiri yake ni kwamba Simba atakuwa anaongeza alama 6-6, kwa maana ya kuwa bingwa kwenye ligi ya mabingwa atakuwa na alama 18.
Okay.
So akiplus na alama anazoona sasa 30 na ngapi? Na 9, anakuwa na 40, anakwenda kwenye 50 na kitu.
Na 9.
Tafsiri yake ni kwamba hajafika kwenye alama 70 na ngapi? 72.
72.
Ingawa pia kwenye mashindano ya CAF deduction kwa kadiri ambavyo wewe ushiriki mashindano inapungua kwa kadiri ya misimu uliotoka nayo wapi? Uliotoka nyuma.
Nyuma.
Na ndio maana Kuna timu kwa mfano kama ASEC Mimosas ambao wameingia robo finali, walishawahi kuwa mabingwa, lakini zile alama alizopata ASEC wakati ule kwa kufanya vizuri, humuoni ASEC akiwa kwenye tano bora.
Okay. Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu misimu ya hapa nyuma alikuwa hajafanya vizuri kwa kulinganisha na timu ambazo zimefanya vizuri kama Simba na nani na Young Africans.
Okay. Bwana, mimi nikushukuru sana, tumeelewa vizuri kweli kweli. Tulianza kulizungumza hili kwenye mambo ya Yanga na hapa tumemalizia kwa Simba. Hata maswali yamekuwa machache kwa maana tulipata elimu ya kutosha nyuma.
Karibu.
Ndio, hakika ni mambo mengi kweli kweli na mazuri umepata kuyasikia hapa kutoka kwake Geoffrey Mwamnyanyi. Na Simba sasa kutoka nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 5. Wekundu Msimbazi Simba wamekwenda kuandika tena historia na bado wanapambana kweli kweli wanaume hawa kutinga nusu fainali ligi ya mabingwa barani Afrika kupitia mwalimu Benchikha. Kila mtu ana imani kubwa kweli kweli na mnyama. Mwalimu huyu ni mzoefu, je, ataivusha klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Ni swala la muda tu, tusubiri kuona, wala haichukui muda. Mwezi huu huu majibu tutayapata. Kwa heri.